Za KTN leo. Watu watatu wameaga dunia walipokuwa katika harakati za ujenzi wa shimo la maji taka katika eneo la Milimani jijini Nakuru. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, Francis Wahome, amethibitisha vifo hivyo akisema watatu hao wanashukiwa kuaga dunia baada ya kukosa hewa. Betty Ndakala, ambaye alikuwa anasimamia ujenzi huo katika boma la mtu binafsi, amesema kwamba fundi ambaye anatambulika kama David Kimani alitangulia kuingia katika shimo hilo. Ndakala amesema kwamba mawasiliano kati ya Kimani na wenzake waliokuwa upande wa nje yalikatika pale alipokosa kuwajibu kama hapo awali. Maafisa wa kitengo cha kukabiliana na majanga walifika hapo muda mfupi tu baadaye na kuitoa miili ya watatu hao. Miili yao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Nakuru.
Watu aliamka, akakunywa chai, akakula. Foreman akafika, akakuja naye hapa. Mi hata nilikuwa huko nikichuna mboga. Sasa nikasikia watu wamepiga nduru wakiitana. Nikakuja kuangalia watu, kumbe wameanguka ndani, akakosa hewa. Sasa foreman hakukuwa amejua kwanza, kumuita hakuitika. Sasa jamaa mwingine anafanya hapa kazi ambao kakuja kumsaidia kuingia, ya hakutoka. Mwingine akaingia kanyamaza, kaanguka huko ndani. Hao watu walikuwa wanafanya koroga na kupiga plasta.
Kamba ilifungwa, akaingia ndani kwanza fundi, mtu wa pili akafata na sasa mtu wa kwanza, wa pili, mimi nikasema acha niende nione chenye wanataka kufanya. So kufika hapo nikasikia watatu wanasema ni kama wameanguka. Sasa tukafikiria ni kama wameteleza wakaanguka ama nini. Kuchungulia ndani ya shimo tukaona kweli wameanguka na kulikuwa maji hapo ndani. Tulitafuta usaidizi.
Zimamoto wakati walifika, walikuja wakaangalia, wakaanza kupanua shimo. Shimo ilikuwa ndogo, wakapanua shimo, ndio sasa wakaanza kusaidia hiyo.